Dakika 5 au 2 utasikia sasa washakuwa walevi sasa.
Washawaka.
Washawaka tayari. Bwana, pombe yetu tuongezee na gongo. Wanaongezea mle na gongo mle mletwi. Bwana, kuna babu yako alikuwa anavuta ile tumbaku, unaweka tumbaku hapo hapo. Kuna bibi yako anapenda ugoro, unaweka ugoro hapo hapo. Yaani wanavyovitaka ndivyo hivyo hivyo.
Hiyo inakuwa kwao ni siku ya starehe hiyo.
Ehe, kwamba siku fulani uje na ugoro, uje na pombe, uje na tumbaku. Wanaita mshasha. Uje nao hapa tumbaku, uje nalo ile la kusokota lile. Na unawasokotea kabisa, sio hata tumbaku limekuwa vile zima. Unawasokotea sigara nyingi tu. Unakatakata unasokota, unakatakata unasokota hivyo hivyo, unasokotea unajaza lundo pale.
Kwenye makaratasi yao, yaani kitendo ni cha kuwasha.
Wao kuwasha tu. Unaweka na kibiliti hapo na kibiliti. Sasa kibiliti kufanya hivi. Kwa sababu bila kibiliti wanatumia mawe wao. Wanasikia kwenye mawe kwacha. Wanawasha, yani wanagonga jiwe na jiwe wanawashia. Utasikia tu. Kwa. Kwa.
Moshi unatoka kabisa sigara.
Unasikia wanawasha moshi ndio kwa sigara. Tumbako inanuka. Ile nani pombe ile washakunywa. Sasa ukiwaita washale wanasikia sauti ya kulewa, unajua sasa twende sasa. Yaani unaweka sauti ya umelewa. Ah, tunashukuru, wanapiga vigelegele. Wamefurahi. Basi natoka zenu hapo wanaondoka. Wakishaondoka wanaenda kuishi wenyewe huko. Basi wanapangia basi siku fulani mje tena, mje mchukue dawa ili wake zenu wazae, mbuzi zenu zizae, mifugo yenu iendelee, mashamba yenu yazae, mashamba ya mvune. Mnaenda sasa, mkaenda pale mnaambiwa mle na ungo, nafikiri inajulikana ungo, lakini ungo unaotaka wao mnaipaka rangi nyeusi. La kama mna rangi ya kupaka ile nyeusi, sio kuna ungo za kuwa nyeusi zile. La kama mna basi mnazifaisha vitambaa kaniki, mnazishonea kaniki za ungo, zinakuwa ndani ya kaniki. Kwa hiyo mnashika tu wote hivi. Kwa hiyo mnaomba sadawa zatoka juu zinadondoka kwenye ungo mle. Ngarang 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 ngarang, wanasema ungo fulani dawa hiyo kwa niaba ya mbuzi kuzaa. Ungo fulani dawa hiyo kwa niaba ya labda kuku kuzaa, labda kwa niaba ya vyakula. Basi mnakabidhiwa pale, mnarudi nyumbani, mnafanya mambo yenu. Haya, basi ndio mizimu inakuwa hivyo. Baada ya mimi kushindwa kusoma sasa pale, kwamba baada ya darasa la tatu ikakata neno kusoma, ikashindikana. Nikarudi nyumbani, nikakataa shule. Lakini babu hakuridhika kukataa shule, kwa sababu hakupenda hicho kitendo. Kwanza alifurahi kuona nina akili sana shuleni. Akaamua kurudi tena kule Kololo kuomba. Ndio alipewa hivyo vyakula ili kuwaomba wanipe mkazo mimi nisome. Ndio akapata jibu. Akasema Kipwasa alituambia kwamba yeye ni mzee na anatarajia kufariki. Umri wake umeenda sana. Yule mtu anapokaa shule yeye anateseka sana. Na ametuomba zaidi ya mwaka mzima. Tukaamua tumpe tunzo hii ili yule mtoto akae pale, tumtafutie mganga kukaa naye. Ndio aendelee na shule tena. Akasema ni sahihi, lakini serikali haijui hilo. Serikali mtu akifika darasa la 4 au la 3 hawezi kwenda kupumzika aje tena shule, hiyo kitu hakipo. Inatakiwa asome, kwa sababu yule si anajua sheria, kwa sababu si unajua karani mahakamani, si anajua sheria. Kwa hiyo bwana, choomba mtu aendelee kusoma. Tunakubali uganga uendeleze, lakini kwanza asome kwanza, hata amalize la 7 tu basi, ili aje afanye uganga wake. Wala wakamkubalia, akarudi. Lakini bado mimi nikawa na uzito kwenda shuleni. Yaani uzito sawa naenda, lakini yaani akili yote kwenye kutibia watu imejaa.
Na swala lile la kusoma tena kuelewa hata ile
Yaani likawa yani sio zuri sana.
mwanzo kwamba ulikuwa unafaulu vizuri imeshuka.
Imeshuka sana. Lakini babu wa kupenda ikawa sababu akawa anagombana yule mzee. Oh bwana, unifanyaje kwa huyu mtoto kabla sio wako? Wakajengana bifu sasa. Oh, unafanya hivi, wewe mchawi sana, nini mambo. Sasa mimi nikawa nachukia. Ilibidi mimi pale nitoroke.
Na baada ya kuona kuna ugomvi.
Ugomvi. Nikatoroka, nikakimbilia kuna msitu unaitwa Kungwe. Hii sasa Kungwe iko kikundi.
Kundi iko wapi?
Kikundi iko Morogoro. Ukitoka Morogoro mjini unaelekea njia ya Dar es Salaam, kuna sehemu moja inaitwa Mikese. Kwa watu wa Dar es Salaam Moro wanajua Mikese hii, kabla hujafika Bwawani.
Mikese.
Kuna sehemu inaitwa Mikese pale. Au Tazama, kuna kituo cha mafuta ya taa pale. Tazama, kuna mizani pale. Ukifika pale unaelekea sasa barabara ya vumbi, kama unakuja Dar es Salaam mkono wa kulia. Unanyoka mazima, unafika stesheni ya Mikese. Kuna stesheni pale. Unakwenda moja kwa moja, kuna njia panda inakwenda Kikundi na kuna njia panda inakwenda Nyang'ombe. Sasa hapo mimi nimeelekea Kikundi, kuna mlima unaitwa Kungwe.
Ndio.
Huu mlima wa Kungwe ni mlima wa kichawi, kama una uchawi sana ule. Yaani una mizimu mikali sana. Ule mlima mpaka leo sio tuseme kwa anayejua mazingira ya Kikundi, mlima wa Kungwe ukitaka kufika pale basi lazima kuna kajiwimbo ka kuimba. Lazima upokelewe. Umeona? Matatizo hayo. Maneno hayo. Maneno hayo. Basi ni jambo la hatari sana. Kwa kweli mimi nilikimbilia msituni. Mimi nilikimbilia wapi? Msituni. Msitu gani? Msitu wa Kungwe. Msituni. Mimi nikabaki msituni. Kule msituni, ili kuingia msituni lazima uombe.
Ndio masharti ya huo msitu.
Ndio masharti ya msitu huo. Sasa mimi ni lazima kuna kijiwimbo chake cha kuimba. Huwezi kuingia msituni hivi hivi. Kwa hiyo sasa mimi vile vijiwimbo huwa ninavijua kwa sababu viko ndani ya kichwa changu. Kwa hiyo nikifika pale ili ipokelewe lazima niimbe. Na nikiimba nikimaliza nasikia sauti inajibiwa kule kwenye msitu kwamba karibu mtoto wa kwetu tumekukubali. Ingia.
Na wewe ulifanya hivyo.
Na nilifanya hivyo.
Inatokea nini kama akitokea mtu ameingia alafu hajaimba hizo nyimbo?
Kama ataingia bila kuimba nyimbo ule msitu, anaweza kuona maajabu. Atakuta watu wamefua nguo wameanika tu. Yaani nguo, utakuta nguo zimeanikwa kama vile kuna nyumba ya mtu. Unaweza kufika pale ukakuta watu wanapika chakula lakini watu hawaonekani. Unaweza kukuta kuna mbuzi, unaweza kukuta kuna samaki wakati hakuna hata mto. Yaani maajabu maajabu tu.
Lakini haufi.
Hawezi kufa. Watu wanasema uwaoni, kufa hawezi kufa.
Hudhuriki wala
Ala udhuriki.
ila vimbwanga.
Ila vimbwanga vya kuni vizito. Ila ukiimba wimbo ukapokelewa kwa sauti zao, unaishi kama malkia, kama mfalme kule. Sasa kule wanaishi watu, lakini si watu wa kuwaona wewe kwa jicho la nyama ile. Labda mpaka uone jicho la kiroho ya kwao ndio utaona. Lakini kwa jicho la nyama hivyo huwezi kuona.
Hao watu wakoje na wanaishi huko?
Ni watu tu kama watu kama sisi tu hivi hivi.
Imekuwaje wakaenda kuishi huko na ni watu wa ajabu?
Ndio hapo sasa watu wa ajabu wale waganga wengine wanatafasiri kuwa ni mizimu, waganga wengine wanasema ni mashetani, vibwengo, wanasema vinyamkela, wanavita majina mengi tu kwa sababu ni watu ambao hawaonekani, wanasikia sauti, basi wakapa majina. Wengine wanaita vinyamkela, wengine wanaita vibwengo, wengine wanaita mizimu. Basi kila mtu anaipa kwa wakati wake. Lakini mimi nimeishi nao, nimewaona hivi, nimekaa nao na nimekula nao kabisa.
Ili haya maneno yamekuwa yakitumika tumika, vinyamkela, sijui vibwengo. Hawa ni viumbe gani?
Hawa ni mashetani.
Okay. Wabaya.
Na ndio hao nakwambia mimi. Wanaishi misituni. Au tunasema jini mbago. Kwa sababu wapo majini au wapo mashetani wa baharini, wa nchi kavu. Sasa wa baharini wapo walioshika bahari na wapo wameshika misitu. Sasa hao naongea mimi wale wa misituni.
Ambao kaenda kuishi nao.
Ndio.
Nielezee safari sasa ya
Safari sasa hiyo.
unaimba vijimbo na uka.
Na vijiwimbo, vipo vijiwimbo. Unatoka hapa, nikatoka mimi pale kwa mguu. Siku hiyo nitembea siku ngapi? Lakini baada ya kuona wale wazee wanagombana nikachukia sana, nikaona sababu yangu mimi. Kwa sikupenda wazee wagombane na watishiane maisha, mwisho watauana kwa niaba yangu mimi. Kwa kweli usiku nililala nikaota msitu, kwamba naingia kwenye msitu. Sababu nina akili mkubwa tu, nina miaka zaidi ya 10 na kitu. Lakini naona naingia kwenye msitu, la tatu mkubwa tu.
Darasa la tatu hiyo sasa.
Sio la sasa hivi, hatua zamani mkubwa. Sasa nikaona kwamba naingia kwenye msitu, msitu ambao unaitwa msitu wa Kungwe. Sijawahi kuujua, sijawahi kuuona. Lakini siku iliyofuata nikaota tena ndoto, napewa kijiwimbo cha kuingilia msituni. Kijiwimbo cha kukaribishwa msituni. Sijawahi kusikia kijiwimbo hiki. Lakini nakisikia kinawimba kijiwimbo. Weza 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 o mama gwenoli la panda mlima. Mlima wa Kungwe mama, Kolelo mama, o mama gwenoli la panda mlima. Ayula bibi mama, bibi mama, o mama gwenoli la panda mlima. Tuke ukae mama, ukae mama, o mama gwenoli la panda mlima. Ukae kwa bibi mama, Kolelo mama, o mama gwenoli la panda mlima. Yaani naambiwa nitoke Kolelo niende Kungwe kwenye mlima kule, ndio natakiwa niende kule nikaishi. Nisiishi nao watauana. Kuondoka kwangu mimi kutakuwa wale watafanya nini? Wataachana. Hawatafanya vurugu.
Kamaliza mgogoro.
Kumaliza mgogoro. Kale kawimbo kalisisimua sana. Kolelo mbali.
Hapo ukiwa unaota.
Hapa naotesha usingizini. Kolelo mbali. Kungwe naambiwa jirani. Lakini nachoambiwa kwamba nahisi kwamba nisirudi Kolelo kwa sababu nitaenda kuta misukosuko kule. Nirudi wapi? Kungwe, hapa hawanijui mazingira yangu. Kwa sababu wewe fikiria kutoka wilaya ya Mvua kuja wilaya Bwawani mbali sana.
Ni pale.
Mbali sana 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 sana. Na huku sasa mataifa wanaishi huku sio Waluguru tena. Hawa ni Wakwere. Yaani natoka Uluguru na kuja Ukweleni. Hawa ni Wakwere, Wakami, Wakwere ndio wanaishi huku. Kule Waluguru, Wakutu wanaishi kule. Basi mimi nikachukua pale nikaanza kutembea mguu kwa mguu kupitia polini. Kupitia polini. Mimi neno baba sijui. Sinaenda kwa ramani tu. Njaa ikiuma na kula matunda. Njaa ikiuma na kula matunda hivyo hivyo. Hadi nikaona sasa mlima kama vile roho yangu ikalipuka. Nikasema mlima naenda ni ule pale. Lakini zile nyimbo zile kichwani zinaimbwa tu. Nazisikia zinaimbwa. Tukeuka twende nyumbani, tukeukae twende nyumbani. Ukae kwa bibi, nyumbani kwa bibi. Yaani panda mlima kwenye mlima, nikapande mlima ule. Nyimbo zinakwenda kichwani, naenda nazo, naenda nazo, naenda nazo mpaka nikafika Kungwe mlimani. Niliona simba, niliona chui.
Ukiwa njiani.
Njiani miaka hiyo, miaka ya nyuma, misitu hamna vijiji.
Na hawakudhuru chochote.
Wala tena kama simba kenangama, anageuza uso. Akawa simba anageuza uso. Mimi nasonga mbele.
Alikurudia pembeni kabisa.
Nikafika. Yaani anakaa mbali kabisa. Usiku kiingia nalala. Kama nalala juu ya mti, nalala chini, hamna tabu.
Na unalala tu. Na hakuna kitu chochote kinakudhuru.
Wala tena jisikia la kama vile gorofani.
Yaani simba unamuona huyu hapa mbele ana
Simba kabisa wako hapo.
chui.
Chui wako hapo. Wapo ni wakali zaidi hao. Nikatembea, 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 nikatembea kwa kweli.
Siku ngapi ulitumia kutembea?
Kwa kweli nimekaa kwa muda mrefu sana.
Lakini mlima unauona ule ila kufika sasa.
Mlima huo, mlima huo, mlima wa Kungwe huo, mlima wa Kungwe huo, ndio naelekea kwenye mlima wa Kungwe. Basi huu mpaka kwenye mlima wa Kungwe nikaanza kuimba, nao wakanipokea kawimbo wako wako. Waliponipokea nikaona barabara inafunguka hivi kwenye mlima, yaani barabara kabisa hivi, unajichana hivi, unajifungua ule mlima ule, hauna jiwe, hauna nini, ni mlima tu unajulikana, mlima wa Kungwe, Mluguru, Wakwere, Wakami, wanaujua mlima wa Kungwe tena vizuri mno,
Mlima ule unajichana. Unajifungua. Watu kwa macho ya kawaida watu huwa wanauona ni, lakini kumbe una uwezo wa
vizuri mno. Una uwezo wa kufunguka na ukatembea mpaka dahali chini ya dunia huko.
Aise, haya mambo yapo haya.
Lakini msitu jamani, jamani, yamenikuta mimi, sio mwingine. Yaani yamenikuta mimi na kuwapia mimi ndio yamenikuta.
Mtu ambaye anasikiliza hapa au anatazama anaweza akaona, mbona kama vitu fulani hivi.
Hey. Yale yamenikuta mimi. Basi ule mlima ukafunguka ule ikatokea barabara. Ilipotokea barabara, nikafuata ile barabara. Nikafuata, nikafuata, nikafuata.
Ndani ya mlima kumbe pia nako kuna eneo.
Kuna eneo kabisa la kupita hivi.
Nako kuna msitu.
Barabara nzuri tu. Kama unavyoona barabara zingine tu. Misitu ipo, majani majani kama kawaida yapo, lakini sio pona kutisha, pole tumeacha nje.
Ila sio poti. Baada ya kuingia pakajifunga ama pakawa waje.
Huku nyuma sikuangalia. Nikawa naangalia, yani natamani kuangalia mbele kuondoka. Yani nimejawa na furaha kabisa.
Na bado zile nyimbo zinaji
Vijimbo vile vijimbo vipo. Nikaenda kufika mbele kuna geti. Geti kabisa.
la chuma.
Geti kabisa, geti sio chuma la mti limewekwa hivi. Usiku kwa upande wa pili. Pale nikasimama. Niliposimama akaja babu mmoja. Lakini yule babu anafanana yule mzee Kipwasa nimemwacha kule.
Copyright kabisa.
Copyright. Akaniambia, mwanangu, mjukuu wangu, unakwenda wapi? Unaniachaje mimi? Mimi nikutegemea wewe. Tofauti yetu mimi na yule babu yako zisituchonganishe sisi kuachana. Nikamuuliza yule babu yangu babangu, kasema yule ni babu yako, lakini yule aliniambia kompe yule mzee wako nimwacha. Sasa kafikaje?
Kipwata.
Sikulijua hilo. Na sio naota ndoto, ni live live live, sioti ndoto kama labda niko usingizini, Kwa sababu nimetembea mpaka nimechoka, sio siku moja.
You live. Like unaona.
Kutoka kule Mkuni mpaka kufika pale nimetembea zaidi ya siku hata 10. Natembea hivyo hivyo tu. Huyu mzee huyu nilimwacha kule. Leo mlinzi wa geti hapa.
Inakuwaje?
Nimetoroka nini sasa? Ina maana nimeruka, ina maana siku hizi njiani nimeteseka bure?
Zote njiani.
Hapana. Kaniambia rudi nyumbani.
Kipwasa kabisa.
Kipwasa mwenyewe
Na sauti yake ndio.
ile ile. Nikamwambia wewe nimekuacha kwenye nyumbani, umefikaje huku? Kasema ndio nilikuwa na wewe. Unatembea niko nyuma, nijue unakwenda wapi? Kasema yule ni babu yako, sasa nikufungue masikio, yule sio baba yako. Imekuwaje sio babangu? Sasa ananipa usia nilivyozaliwa mimi, nilivyopatikana.
Historia sasa ambao sasa unatuambia hapa sasa hivi ulipewa na Kipwasa getini hapo.
Historia anapenipa. Nilikuwa mimi sijui, ndio nakupa wewe sasa ile. Na Kipwasa ndio alinipa getini pale kwa ndani kule. Kaniambia wewe huna baba wala mama. Mimi najua ulivyozaliwa wewe. Wewe uliokuwa kwenye pango la Kolelo, kwenye mtungi, na ulikuwa na asali, ndio akanipa kama nilivyokuambia mara ya kwanza, akanipa vyote. Mimi kasema jina la Athumani Abdalla Jangama, historia yake Abdalla kweli baba alikuwa na mama yako, ila hujamuona, humjui, alikukimbia.
Abdalla yeye alikimbia mapema sana.
Alikimbia mapema sana. Lakini Jangama chungu kilikuwa kwenye mti pale, kinaitwa Jangama, yani Jangama kimekwama, ndio likapachika jina hilo.
Kimekwama.
Lakini jina lako unaitwa Mwenye Ulongwa. Nikashoka sana.
Wewe ni mwenye utamu.
Mwenye Ulongwa maana yake ni nini? Mzana pausi pale. Maana Mwenye Ulongwa maana yake ulizaliwa kwenye chungu cha asali.
Ndio.
Ulongwa manake ni asali ya nyuki wadogo wale wanaofanya kwenye sikio. Kwa hiyo wewe ulikaa siku 14 mle na mwili wako kutoka jasho, jasho inakuwa asali. Vibuyu saba ndio vitumia pale vya kwako wewe.
Anakupa sasa hapo.
Anarudisha, ndio ananipa usia. Alinipa usia mmoja baada mwingine. Yule mzee Kipwasa yote alifunguka.
Historia yote kwa ujumla. Kwa kumbe pale kwetu ulipokuwa ukiishi miaka yote, wewe ulikuwa unafahamu kwamba wewe yule mzee ni baba yako na alikuwa na mke.
Babangu alikuwa na wake watatu, ni mamangu
Ukajua ni mmoja wapo ni mama yako pale. Kwa jinsi alivyokuwa anakulea na kukujali, kukupeleka shule na kusomea kila kitu.
naam, nilikuwa najua hayo. Kwa kweli safari leo iliniuma sana. Kwa hiyo mimi yule sio babangu, ndio mamangu. Sasa mimi nani? Asema mama yako anaitwa Mlambiki, lakini sio kwa kuzaa, yeye kakuchukua kwenye chuka, kakabidhiwa na ile mizimu. Hey.
Wakati huo sasa Mlambiki yeye ukumuonaga tena?
Nimemuona na kanilea tu mpaka shule hivyo kanilea.
Ah, ulimuona. Na ulikuwa unajua ni mama yako pia.
Sasa nilikuwa najua kwamba yule babu yule ndio babangu. Huyu samuta mjomba. Kwa hiyo huyu Mlambiki samuta yule babu mjomba. Anamuita mjomba wake. Kwa sasa mimi nikajua kwamba huyu ni ndugu yetu sisi pale. Kwa kati wanawake watatu wale, mwanamke mmoja tukanzaa mimi
Ambaye. Kwa hiyo ulikuwa unajua Mlambiki ni mpwa wako,
ni mpo wa mjomba.
ni mpwa wa mjomba, ni binamu yako. Kumbe ndo mama ambaye alipewa zawadi.
Wala ndio alipewa zawadi kwangu. Sasa babu nimuita baba, lakini namwambia kati ya mama watatu mamangu yupi? Kasema mamako mimi nishamuacha. Kwa hiyo nilikuzaa nje ya ndoa, nikaona hawa wakulee. Unaona neno hilo? Kwa hiyo wakawa wananificha pale. Kwa katika mama watoto wale sina mamangu. Ina maana kwamba yeye alichosema babu kwamba nilikuwa najua kama baba kwamba kuna mwanamke alizaa naye ndio akanichukua mimi kunileta pale ili wewe wanilee. Kwa mimi kakalili hilo. Sasa inawezekana uganga unatoka nilikozaliwa kwa yule mama. Sasa uganga umetoka wapi? Basi akanificha kwamba huo uganga unauona mama yako yule mwanamke ambaye nilikuwa naye alikuwa kimada wangu, alikuwa mganga balaa na nilienda kunitibu ndio nikawa mke wangu, ndio ukazaliwa wewe. Kwa hiyo wewe umezaliwa kwenye mikono ya mikoba ya kiganga. Ndio kwa wananifumba pale. Kwa mimi nilikuwa naishi najua hilo. Sasa huyu mzee alikuja kunifungulia lile neno, kasema la haula la quwata. Hivi ni kweli? Kasema ndio hilo. Na kuomba urudi nyumbani. Na kuomba urudi nyumbani. Akili ya kurudi nyumbani ikaja kwa yale maneno mazito yaliyogusa akili yangu. Kwa sababu kama nilikuwa naotaota maneno haya, kama nilikuwa na hisia nayo, kisa alivyosema. Kisa akili kaja tena, Kipwasa kajaje huku? Au shetani tu ananivunga vunga nirudi kule? Unaona? Nikafikiri, sawa haya maneno kweli, naona kama yanakuja kwenye kichwa changu. Lakini je, huyu mzee kajaje huku?
Amefika fika vipi?
Amefika fika vipi? Au shetani kaizunguka hapa kuniletea maneno ili rudi kule wakauane? Na je, njia gani nitakayopita kufika mpaka kule nikotoka sikujui mimi kule polini? Nikasema mimi siwezi kuja, siwezi kurudi. Naomba nifungue geti nipite niondoke. Akanisihi, akanibembeleza, akanipa maneno mazuri, akanibembeleza, akaniambia, lakini mimi sikwenda. Kweli mheshimiwa bana, mimi sikwenda. Kwa kweli mimi sikwenda. Mimi sikwenda. Kwa kweli mimi sikwenda. Kwa kweli mimi sikwenda. Mimi sikwenda. Nikakaa hapo, mimi sikwenda tena. Kusema kwamba bwana mimi 1 2 3 mimi nikabaki hapo sasa. Nikakaa hapo, lakini kilichoendelea pale, ule mzee yule mzee ni mwema tu, atakana nilimuona kule, kesi kutaka kumkaba atakuwa shetani, kwa sababu akili kusema kwamba ni mzee kweli yule yule, nikawa kilio sina, kwa sababu nikajua kwamba yule mzee nimwacha nyumbani na siku 10. Sasa inakuwa ili muone huku, kwa kweli akili mimi ilicheza sana. Sikutaka mimi kurudi wapi nyumbani, nikaamua kutokomea huko moja kwa moja. Tulibishana yule mzee, siwezi kurudi. Ati yule mzee akarudi, ndio nilipogeuka nyuma baada ya mzee kupishana narudi hivi, mimi nikajua nimwangalie vizuri, nikaona kwamba nilikotokea sikujui, kwa sababu sikuona pango tena, sikuona kwamba pamepanguka, nimeona kwamba barabara mzee anazidi kupotelea.
Na mimi nikazidi kuendelea na safari. Nikaenda nikafika mbele, nikakuta watu waliovaa nguo nyeupe wote wanafanana
Wanafanana kwa sura,
kwa sura, kwa rangi, kwa kila kubwa, yani wote, yani ukimwona huyu basi wote ni huyo huyo, kama mtu mmoja, kama ilivyokuwa hizo chupa.
nguo, yani kama mtu mmoja sasa,
Wanafanana weupe, wamevaa nguo nyeupe. Wakaniuliza wanakwenda wapi? Nikamwambia nakwenda sikujui.
na wanafanana mpaka sauti.
Yani mpaka sasa wote wanafanana wote. Wakaniuliza unakwenda wapi? Nikasema ninakokwenda sikujui.
Ni wa kiume au watu?
Wa kike wote, hamna kiume hata mmoja. Wakanambia hivi, nguo ulizovaa haziruhusi kuja huku. Wewe na mavazi yako ulizaliwa nayo, uvae ngozi ya mbega. Na yule babu na kipasa aliniambia pale, vazi lako la mbega sio hili. Sasa unaniambia vazi la mbega, nikumbuka maneno getini pale. Si waliniambia yule babu aliniambia au ni kweli? Unaona akili inakuja au ni kweli? Kwa sababu walijuaje hawa? Kwa kweli roho iliingia hofu sana na kuogopa sana. Au ni kweli? Au ni kweli? Kwa kweli nikasemaje sasa, nitapataje ngozi ya mbega? Labda fumba macho. Fumba macho. Tukikwambia fumbua, fumbua. Nikafumba macho kweli kweli kwa. Ikapita kama dakika kama si ngapi, lakini kwa muda mrefu kidogo.
Ukiwa bado tu umefumba, ukiwa unasubiri uambiwe
Nimefumba hivyo. Niambie fumbua. Lakini hatimaye nikaambiwa fumbua. Nilipofumbua macho sikuona wale watu, nikaona ngozi iko pale ya kuvaa mimi. Nikavaa ngozi ya mbega, nikavaa vile vile walivyoniambia nivae.
ukachukua zile za kwako. Sasa
Zile nikaziacha pale hapo. Nikavaa ngozi ya mbega. Nikazidi na safari kuondoka. Sijui naenda wapi. Kumbe ninapotokomea kule huku duniani masiku yanakwenda masiku yanarudi. Niko natembea tu.
siku zinaenda tu
Basi nikafika sehemu sasa nikakuta wake na waume sasa. Watu wazima, watoto, wakubwa, wanaofanana, waliovaa ngozi za mbega, waliovaa ngozi za simba, wengine ngozi za chui, yani wote wamevaa ngozi tu, wengine ngozi za nyoka kama jamii fulani ya watu, ngozi za nyoka, yani ngozi za magome ya miti.
kama jamii fulani.
Basi mimi nikachanganya humo, wakanipokea, wakaniita mwenye ulongwa. Mwenye ulongwa. Hey, sasa jina la mwenye ulongwa ndio aliniambia yule mzee pale. Yaani akida kuja pale. Mwenye ulongwa, mwenye ulongwa, huku ndio kwenu, huku ndio kwako. Kule walikupeleka tu kaa hapa.